Bado hali si shwari Los Angeles nchini Marekani kutokana na moto wa nyika unaoendelea kuteketeza katika viunga hivyo, huku jitihada za uokoaji zikiwa bado zinaendelea. Mamlaka nchini humo zimesema kuna uwezekano wa upepo kuendelea kusababisha athari ikiwemo upepo wa Santa Ana, huku mkuu wa idara ya zimamoto wa Los Angeles akiwataka wakazi wa maeneo hayo kuendelea kuwa na subira. Sasa wakati jitihada zikiendelea, hapa na kusogezea umfahamu alichokiandika star kutokea Marekani. Huyu ni Paris Whitney Hilton ambaye ni miongoni mwa waliokumbwa na ajali hiyo ya moto. Hilton ambaye pia ni mwanaharakati wa haki za watoto ameandika ujumbe ufuatao: moyo wangu huko kwa kila mtu aliyeathiriwa na mioto mikali hapa LA. Wakati nimepoteza nyumba yangu ya Malibu, mawazo yangu yapo kwa familia nyingi ambazo zimepoteza mengi zaidi: nyumba zao, kumbukumbu zinazopendwa, jumuiya walizozipenda na hali yao ya utulivu. Kama mama, siwezi kufikiria uchungu na hofu ya kukosa mahali salama kwa watoto wako. Kwa hivyo ninazindua hazina ya dharura kupitia shirika langu lisilo la faida la 1111 Media Impact ili kusaidia familia zilizohamishwa na watoto wadogo. Ninalinganisha dola za Kimarekani 100,000 za kwanza za uchangishaji huu na binafsi ninachangia dola 100,000 moja kwa moja kwa shirika langu lisilo la faida ili kufadhili. Natafuta wengine wa kuchangia na kuendana na mimi ili kufanya sehemu yetu. Ni miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza Paris Hilton Whitney juu ya mkasa wa ajali ya moto huko nchini Marekani katika viunga vya Los Angeles. Mimi naitwa Mikanda Batungani kwa ripoti zaidi.
Pool house on fire. That came up so fast, bro.
Then we're just gonna shuttle water, I guess. What they need here. Yeah. Watch the guy. Hey, priority, we're gonna put this out first.